Awali Gachagua alikuwa anataka arudishwe ofisini, lakini namna kesi ilivyoendelea ikabidi akaachana na kurudishwa ofisini. Hivi sasa anataka alipwe shilingi milioni 80, na ndo mambo ambayo yako katika hiyo kesi, na ni kesi ambayo inaendelea. Labda mtazamo wako ni upi katika hii nafasi ya sheria?
Kurudishwa kwa ofisi ni ile tunasema kisheria overturned by events.
Ndio.
Kwa kuwa alipotimuliwa kulikuwa na conservatory orders zenye zilikuwa zinasema another deputy president asiwekwe katika hicho position hadi hizi zikuwe addressed, lakini ilipofika wakati yenye hizo conservatory orders were lifted, kulikuwa na deputy president mpya yenye kuwa Professor Kindiki. Sasa hiyo iliegemea kukuwa overturned in as much as claim zake hazikuwa addressed by then, juu ilikuwa yeye kujieleza ile kutimuliwa kwake na kurudishwa kwa ofisi. Sasa in as much as hiyo haikuwa addressed by then, lakini the other plight, the respondent's plight ilikuwa administered na akakuwa deputy president then. Sasa hiyo ikaendelea na yeye kukuja sasa, alifanya kitu inaitwa ali amend hiyo application yake ndio kupewa hiyo kutafuta hizo damages hizo zenye anatafuta, sio pesa anatafuta kotini, hizo zinaitwa damages yenye ni haki ya kila mtu, kila citizen of this country to seek damages in the event they feel that their constitutional and judicial rights have been infringed upon. So that is the situation. In my opinion, I would have loved for him only to have seeked the legality and constitutionality of the process. But these things come with the law. So you can't intercept them, you can't just forfeit them as easy as we would want.
Huwezi yaona na macho ya hapa nje tu.
Nah, but the key question of the impeachment process is in this instance is the legality, constitutionality and due process.
Ndio. Naam, asante sana Wakili Oluoch, tutakuwa tunafuatilia kwa kina. Na mtazamaji, ndo tukizungumzia tu, tunasubiri jopo la majaji watatu, Justice ama Jaji Eric Ogola, Anthony Mrima na Freda Mugambi kufika katika mahakama ya Milimani kutoa uamuzi wa kesi hii ya kubanduliwa kwa Rigathi Gachagua kama naibu wa rais wa taifa hili, na ikumbuke kwamba alitimuliwa afisini rasmi mwezi Oktoba mwaka 2024. Na mtazamaji, tutakuwa tunafuatilia hilo kwa kina zaidi tukisubiri tu wakati ambapo kipenga kitakuwa kinapulizwa kutoka Mahakama Kuu ya Milimani. Ni kesi ambayo imekuwa mahakamani kwa muda wa takriban miezi 20 hivi, tuseme karibu miaka miwili, na tutakuwa tunafuatilia hilo kwa kina ili kufahamu ni kipi hicho ambacho kitakuwa kinasemwa na jopo la majaji watatu. Hivi sasa kila mtu amefungua macho na vilevile masikio kusikiliza ni kipi ambacho kinatarajiwa. Na hivi sasa tukizungumza, wakili Joel Oluoch, najua kila mtu anategea kusubiri hili, na ulivyosema awali kwamba kuna siasa zilikuwepo na kuna hawa ni wanasiasa ambao wanahusika katika masuala. Gachagua ni mwanasiasa. Labda mtazamo wako ni upi tunapozungumzia kesi kubwa kama hii?
Mimi nataka kusema an impeachment process should always be pegged on constitutional provisions.
Ndio,
Hiyo ndio inafaa ikuwe ya muhimu kabisa, kwa kuwa
ndio,